Waislamu wanajua hii verse. Je, non Muslim unajua kuna verse kama hii kwa Quran? Inasema mwanamke mwovu ni wa wanaume waovu na mwanamke waovu ni wa wanaume waovu ni wa wanawake waovu na wanawake wema ni wa wanaume wema na wanaume wema ni wa mwanamke wema. Hawa wameepushwa na hayo wanayoyasema, hao watapata msamaha na riziki ya ukarimu. Kwa hii verse kishortcut inasema mwanamke mwovu ataoa mwanaume mwovu na mwanaume mwovu ataoa mwanamke mwovu na mwanaume mwema ataoa mwanamke mwema na mwanaume mwema ataoa mwanaume mwema ataoa mwanamke mwema. Inaenda hivyo. So inasema mlevi anaoa tu mlevi, malaya anaoa tu malaya, malaika anaoa tu malaika, shetani anaoa tu shetani, mwizi anaoa tu mwizi, chokora anaoa tu chokora, mtu wa miraa anaoa tu mtu wa miraa, jambazi anaoa tu jambazi.
So nyinyi wanawake ambao wewe ulikuwa malaika ukaoa mtu mwingine akakuacha, bado hujapata wako. Wewe mwanamke umeoa watu wengi wakikuacha, bado hujapata mbavu yako. Kulingana na hii haya ya Quran, na hii haya naamini 100%, na hii haya nasema ukweli, kwa sababu hata mimi yule nilipata anafanana kama mimi, tabia zake, behavior zake nimeona anafanana kama mimi. Uliza wanaume ambao ndoa yao imedumu 10 years, 20 years, 15 years. Kama ule mwanamke ako nayo, tabia zake si kama yake, behavior zake si kama yake, karakta zao si kama hiyo. Enda ulize, enda ulize. Hata ukipata ni mmoja tu, enda ulize. So wewe mwanamke umewachwa na wanaume wengi, hao si bado mbavu yako, hakuna hapo, bado utazunguka. Wewe pia mwanamke umewachwa na wanaume wengi, wewe pia mbavu yako bado utapata. Mwanaume pia the same. Lakini elewa, kama wewe ni mlevi utapata tu mlevi. Na hakuna mtu anazaliwa ni mlevi. Ulevi ni tabia kujifundisha. Kama wewe ni mchoyo utapata tu mchoyo. Kama wewe ni mtu wa vita utapata bibi wa vita. Hii haya nasema mzuri sana. Na hii haya nasema kila mtu anapewa mtu kulingana na kama hii vile yuko. Hakuna siku Mwenyezi Mungu anapea malaika shetani. Hawataishi. So unaona watu wengine wanaoana, wiki wamewachana, mwezi wamewachana, mwaka wamewachana, mwaka mbili wamewachana. Kwa sababu gani? Huyu mtu sio kama karakta yake. Akuwe ni mwanamke, akuwe ni mwanaume, huyo si karakta wako, huyo si mbavu yako. Wewe hujapata mbavu yako bado, hata kumi wachana 10 bado hujapata mbavu yako. Siku utapata mbavu yako utatulia. Siku utapata mtu na bivu kama wewe utatulia. Hii verse, je, nyinyi una